Ambayo tumeamua tuwe ndugu, tushikamane, tusiendekeze hii tabia.
Tarehe 16 ya mwezi wa 8 2021, mwenyekiti wa klabu ya golf ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ ya Lugalo, Dar es Salaam, Brigedia Jenerali Michael Luwongo mstaafu amevitaka vilabu vya gofu nchini kuacha matabaka na badala yake vishirikiane kukuza mchezo huo. Ameyasema hayo wakati wa kufunga shindano la Morogoro Open lililomalizika jana Agosti 15, 2021 katika klabu ya golf ya Morogoro Gymkhana. Katika shindano hilo, mchezaji Seif Mcharo ameibuka kinara kwa kupiga mikwaju ya jumla 151 akifuatiwa na George Sembi aliyepiga mikwaju 152, wote hao wakitokea TPC mkoani Kilimanjaro.
Naomba sisi ambao tumeamua kushirikiana tusiendekeze hii tabia. Na nawaomba chonde chonde ndugu zangu wa Morogoro na Lugalo na Semea nyie ambao tumeamua tuwe ndugu, tushikamane, tusiendekeze hii tabia. Hatuwezi kufika mbali kama tunaanza kuachana hapa sisi wenyewe. Hatufiki mbali hata siku moja. Vitu vingine ni vya kujitolea tu, wala havihitaji hela. Vya kujitolea tu, kuamua tu. Jamani, twendeni Morogoro, twendeni Iringa, twendeni Arusha. Ni vitu vidogo sana. Baada ya kusema hayo, naomba nichukue fursa ya kuwapongeza wale ambao leo watatangazwa washindi. Niwapongeze sana. Na wale ambao hawakufanya vizuri, Morogoro Gymkhana tunaomba mwakani muandae tena, ili wale walioshindwa na wale waliojitoa mwaka huu tukutane mwakani hapa. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza, na nitamke wazi kwa mashindano ya Morogoro Gymkhana 2021 tuyafunge rasmi tukiwa katika hali ya usalama, na Mungu atubariki. Asante.
Kwa upande wake nahodha wa klabu hiyo Egidi Bureta amevishukuru vilabu kwa mwitikio mzuri na kusisitiza waendelee kufanya hivyo hata katika shindano lingine linalofuata.
Najua hali ya hewa ya joto joto ya Morogoro hapa, nadhani wengi mtakuwa mmechoka, lakini tunashukuru sana kwa kuja kwenu kwa wingi. Kama alivyosema Vice Chairman, ni kweli mwaka huu tumepata turnout nzuri ukilinganisha na miaka ya nyuma. Kwa hiyo nafurahi sana kama captain. Tunajua kwamba mnatuamini, ndio maana mnakuja kwa wingi huu, na tunaomba muendelee kuja kwenye mashindano mengine atakayokuja.
Kwa upande wa vipengele vya ushindi, mshindi katika upande wa gross winner ni Seif Mcharo aliyepiga 151, huyo akitokea TPC Moshi, akifuatiwa na George Sembi runner up aliyepiga mikwaju 152, naye pia akitokea TPC Moshi.
Asante, naomba sasa nimtaje mshindi wa mashindano haya ya Morogoro Open 2021, Seif Mcharo. Seif Mcharo amecheza 151.
Na napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo nimeipata leo. Lakini pia nipende kuishukuru klabu ya Morogoro kwa kuandaa shindano hili, kwa kushirikiana na sponsors wote ambao wameshiriki kuhakikisha shindano hili linafika. Lakini pia bila kuwasahau washiriki wote wa vilabu vyote ambao waliofika siku ya leo na kufanya ushindani ukawa mkubwa sana. Niwashukuru sana kwa kufika kwenu na kuhakikisha kwamba shindano letu limekwenda vizuri. Lakini mbali ya yote napenda kumshukuru captain wa klabu yetu ya TPC ambaye ndo ametufanikishia masuala ya finance ili kuweza kufanikisha shindano hili, Mr. Jafari Ali. Kwa hiyo tukushukuruni sana sana sponsors na Morogoro Gymkhana kwa shindano hili zuri na zawadi nzuri. Naamini wote tumefurahi. Asante sana.
Division A, mshindi akiwa ni Emmanuel Juma aliyepiga mikwaju 143, Huyu akitokea Morogoro Gymkhana Club akifuatiwa na Peter Bonzo aliyepiga mikwaju 145, yeye pia akitokea klabu ya Morogoro. Division B mshindi ni Tueni Kulususu aliyepiga mikwaju 135 na akifuatiwa na Fadhil Shabani aliyepiga mikwaju 140, wote hao wakitokea klabu ya Morogoro Gymkhana. Katika upande wa Division C mshindi ni Nathan Mpangala aliyepiga mikwaju 139 akifuatiwa na Peter Elias pia alipiga mikwaju 139, wote hao wakitokea klabu ya Lugalo. Senior Net Winner mshindi ni Joseph Tango aliyepiga 151, Senior Net Runner Up akiwa ni Michael Karie aliyepiga 157, wote wakitokea klabu ya golf ya Lugalo. Ladies Gross Winner ni Angel Eaton aliyepiga mikwaju 151 wa Lugalo, lakini upande wa Ladies Net Winner akiwa ni Khadija Ali aliyepiga mikwaju 138 na akifuatiwa na Habiba Juma aliyepiga mikwaju 149, wote wakitokea klabu ya Lugalo. Senior Ladies Winner Anita Siwale, huyu alipiga 154 akitokea Morogoro Gymkhana Club. Upande wa watoto mshindi wa kwanza akiwa ni Ibrahim Likuli aliyepiga mikwaju 139 akifuatiwa na Rashid Abdallah aliyepiga 146, wa mwisho akiwa ni Shufa Twaleb aliyepiga mikwaju 150, wote hawa wakitokea klabu ya golf ya Lugalo. Hayo ndio ambayo yalijiri katika shindano la Morogoro Open 2021. Endelea kufuatilia Medani TV, endelea kufuatilia vipindi mbalimbali hususan mchezo wa golf, lakini vile vile usikose kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kwa taarifa kemkem. Mimi naitwa Florian Rutahiwa, uwe na wakati mwema.
Golf Tanzania.